Ndiyo. Na kwa hiyo basi, kwa mujibu wa sheria, Dr. Pima John mkurugenzi takaa pembeni, Mariam Shabani Mshana mweka hazina takaa pembeni, Innocent Maduhu mchumi takaa pembeni, Nuru Ginana Skosakware utakaa pembeni, Alex Daniel Trehema utakaa pembeni mpaka uchunguzi unapokamilika. Mkiwa salama mtarudi kazini, mkikutwa na makosa mnaendelea. Na TAKUKURU fuatilia haya, taka tujue hii ni fedha ambayo rais wetu anahangaika kuitafuta usiku na mchana. Wengine mnarahisisha mambo, watu mnafanya mambo ya ajabu, mnawekeana kwenye akaunti binafsi. Utaratibu wa wapi? Utaratibu wa wapi? Serikali imeweka mfumo mzuri tu wa fedha. Ya kujua kwamba hata benki kuu unaweza kupata hii document ya malipo unayofanya kila siku hapa, tukajua umempa nani. Masurufu kwenda kununua vifurushi vya vifusi. Kazi ambayo hata mtendaji kata atafanya, unafanya wewe mkuu wa idara kwenda kubeba vifusi huko. Utaratibu wa wapi? Tunaomba mpige bati geji 28, mnapiga 30. Alafu bati unapeleka nyumbani. Yule Joel wa kule Longido arudi hapa, aje ahusike kwenye hii. Na yeye pia tunamuingiza humo akiwa huko Longido. Kwa sababu alihamishwa hapa ili kukimbiza sije akasema haya. Hatuwezi kukubaliana nayo haya. Madiwani wawakilishi wananchi, wananchi wa Arusha wanatamani kuona maendeleo na pesa inaletwa. Na Mheshimiwa Rais anafanya, anahangaika huko kila siku anawaambia, bado kuna watumishi hawasikii tu. Alafu mimi nije hapa niwakute niwaache. Utaratibu wa wapi? CAG ingia kazini, hadi za rejea ndio hizo, tafuta popote nyaraka za kukusaidia, ingia hapa, maliza uchunguzi, hao wakiwa nje mpaka utakapomaliza utakuja kutushauri serikali. Mwenye nalo atabeba nalo, ambaye ameokoka yupo kwenye hiyo atarudi kazini. Mimi siwafukuzi kazi, nawasimamisha ili uchunguzi upite. Hatuwezi kufanya mzaha na jiji kama hili ambalo linahitaji kubadilishwa, na rais ameweka dhamira kubadilisha jiji la Arusha. Alafu mnajihusisha kwa kugushi gushi gushi, yote hayo CAG atatuambia. Huo ni ukaguzi maalum wa CAG. Wengine wote wafanye ukaguzi wasimame.
Kimsingi mambo yote yaliyoibuliwa leo na waziri mkuu ni mambo ambayo ni ya kweli na ya haki, na si kwamba tujaribu kuzungumza. Wengine sisi tumejaribu kuzungumza kwenye baraza sana, lakini kila ukizungumza, ukitoa hoja unaambiwa toka nje. Meya hatoi nafasi kwa mtu kutoa hoja zake, anakufukuza kutoka nje ili usitoka nje uweze kujadili mambo yao. Lakini cha pili, swala la huduma kwenye kata, pesa zinaonekana zimetolewa, lakini kata yetu haina huduma. Daraja mbili, mimi ni kata ambayo nina mwaka wa pili sijapata bajeti ya aina yoyote. Miaka miwili kata haina bajeti. Ukiuliza anasema Msofe huwa ni mkorofi kwenye vikao. Kwa hiyo unapoongea ukweli unaonekana mkorofi. Kwa hiyo dawa yake unapewa adhabu kwamba wananchi wa daraja mbili wana CCM wale wasipate huduma. Kwa hiyo mpaka tunavyozungumza na wewe, daraja mbili hakuna bajeti ya aina yoyote. Tuna ofisi ya kata chumba kimoja, tunakaa diwani na watendaji 8. Kwa hiyo hatuna nafasi, na hiyo ofisi yenyewe bado inadaiwa milioni 7. Mwenye chumba kimoja anadaiwa milioni 7 mpaka tunavyozungumza hapa. Kwa hiyo hali ni mbaya. Ninamshukuru sana waziri mkuu amefika, na naamini za kuanzia sasa labda mambo yanaweza yakaenda vizuri zaidi. Kimsingi ubadhirifu huu ungetakiwa kugundulika mapema sana kwenye kamati ya fedha. Kwa hiyo inaonekana hata kamati ya fedha yenyewe usimamizi wake bado sio mzuri. Wajumbe wa kamati ya fedha labda hawana uzoefu wa kutosha. Kwa hiyo au mkurugenzi anajua namna ya kuwafanya au hawana uzoefu. Kwa hiyo lazima kuboresha kamati ili kuweza kufikia mwisho mzuri kwenye maendeleo ya jiji la Arusha.
Mimi niseme kwamba kwanza kabisa nimshukuru sana Waziri Mkuu kwa maamuzi aliyofanya, lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge na kwa yote aliyosema, na ni bahati nzuri mengine hata mimi ndio kuongelea kuhusu kukodisha shule, tumewahi kuyakemea kwenye halmashauri, lakini halmashauri ilikuwa inaendeshwa kwa mfumo wa kimafumbo sana. Lakini bahati nzuri unapomfumba mtu mzima ana njia nyingi za kutoka. Sasa leo wale wote ambao tuliongea yamekuwa hadharani. Mimi niombe kwa watumishi waliobaki waendelee kuwa watu waadilifu, na si madiwani pia tusigawanyike, tusimame pamoja katika kusimamia.
Tusiwe na kauli zaidi ya moja. Sisi ndio wasimamizi wa halmashauri, Waziri Mkuu alivyosema, na madiwani tunatakiwa tuwe makini sana katika kusimamia halmashauri yetu, kwa sababu haya yote yamesababisha pia na sisi kama madiwani kulikuwa kuna uzembe wa kusimamia halmashauri ipasavyo.